Ndugu zangu, majivuno ni ugonjwa usioonekana kwa macho, lakini huonekana kwa matendo. Ni sumu inayopenya taratibu ndani ya moyo wa mwanadamu na kumfanya ajione bora kuliko wengine, akasahau kwamba yote aliyo nayo ni neema tu ya Mungu. Methali ya Kiswahili husema, asiye na adabu hana heshima, ikitufundisha kwamba unyenyekevu huinua, bali majivuno hushusha. Biblia pia husema katika Mithali 16 mstari wa 18 kuwa kiburi hutangulia maangamizo na roho ya kujivuna hutangulia kelele. Hii ni onyo kwamba mtu mwenye majivuno huelekea kwenye kuanguka kwa sababu amejisahau na kuondoa Mungu kwenye nafasi ya kwanza. Leo tunajifunza kwamba kuepuka majivuno si tu heshima mbele ya watu, bali pia ni ngao ya kulinda maisha yetu na kuendelea kukua katika hekima na baraka. Kimya ni shule ya hekima ambayo kila mtu hufundishwa, ila si wote wanaofanikiwa kuhitimu. Mara nyingi tunapokumbana na maneno ya kejeli, tunahisi shinikizo la kujibu haraka ili kujitetea. Lakini je, umewahi kufikiria kwamba majibu ya haraka mara nyingi huongeza tatizo badala ya kulitatua? Hebu fikiria kijana anayebishana na mzazi wake. Kwa hasira anajibu vibaya. Matokeo yake siyo tu analeta maumivu, bali pia anapoteza heshima mbele ya mzazi wake. Kama angekaa kimya na kusikiliza kwanza, pengine hali ingeisha kwa upole. Katika maisha ya kila siku, kimya kina nguvu ya kuokoa mahusiano. Marafiki wawili wanapokosana, mmoja akijibu kila neno kwa hasira, ugomvi huzidi. Lakini yule anayechagua kukaa kimya hata kama ana haki, mara nyingi huonekana mwenye busara na hurahisisha suluhu. Vivyo hivyo kwenye ndoa, si kila hoja kati ya wanandoa inahitajika kurudiwa kwa maneno makali. Wakati mwingine kukaa kimya na kungojea hasira itulie hufanya mazungumzo ya baadaye kuwa yenye baraka. Mfano mwingine ni kazini. Mtu anapodharauliwa na mwenzake mbele ya wenzake, kawaida ni kujibu papo hapo, lakini yule anayeamua kukaa kimya na kutulia huokoa heshima yake. Baada ya muda, jamii huona kuwa yeye si dhaifu, bali ni mwenye busara. Kimya kinamfanya aonekane na uzito wa kiakili na udhibiti wa moyo. Hata Yesu Kristo alipotuhumiwa kimakosa mbele ya mahakama za Kiyahudi na Warumi, mara nyingi alikaa kimya, si kwa sababu hakuwa na hoja, bali kwa sababu alijua kwamba wakati mwingine ukweli hausikii kupitia mabishano, bali kupitia matendo na maumivu. Ndiyo maana leo tunakumbushwa kukaa kimya si udhaifu, bali ni hekima. Kimya kinaweza kuokoa mtu kutokana na majuto ya maisha. Maneno yakiisha semwa hayawezi kurudishwa, lakini kimya kikiishwa bado unaweza kuzungumza kesho kwa busara zaidi. Hekima ni kujua ni wakati upi wa kuzungumza na ni wakati upi wa kunyamaza. Ndipo mtu huishi kwa amani, anapokea heshima na moyo wake unakuwa na nafasi ya kuongozwa na Mungu. Ndugu zangu, hekima ya kukaa kimya ni urithi ambao kila mmoja wetu anapaswa kuutafuta na kuuthamini. Maisha hutufundisha kwamba si kila jambo linahitaji majibu, si kila vita hupiganwa kwa maneno, na si kila hasira huisha kwa kurudiwa kwa hasira nyingine. Kimya ni kama dawa, huchukua muda, lakini uponyaji wake huleta matokeo ya kudumu. Mtu akikaa kimya anajipa nafasi ya kutulia, kutafakari na kuomba hekima ya Mungu. Na Mungu anapopewa nafasi hiyo huweka maneno sahihi kinywani mwetu, na wakati mwingine hutufundisha kuwa maneno hayo hayahitajiki kabisa. Kukaa kimya pia ni fursa ya kujenga utu na tabia. Ulimwengu unapotuzunguka kwa kelele na mizaha, mtu anayeweza kudhibiti ulimi wake hutambulika kuwa na hekima ya kipekee. Mithali 21 mstari wa 23 inasema, ajilindaye kinywa chake na ulimi wake hujilinda nafsi yake na taabu. Ukidhibiti ulimi wako unajilinda na migongano, majuto na aibu.
isiyo na lazima. Hii ndiyo hekima ya kipekee ambayo haina thamani ya fedha wala dhahabu. Kwa hivyo, tunapomalizia tafakari hii, nataka kukutia moyo. Usiogope kukaa kimya. Ukinyamaza si kwa sababu hujui, bali kwa sababu unajua zaidi ya wengine. Ukikaa kimya si kwa sababu umeshindwa, bali kwa sababu unataka kushinda vita kubwa kwa njia ya amani. Kimya chako kinaweza kuwa sauti kubwa zaidi ya hekima, na kinaweza kuokoa moyo wako na heshima yako. Chagua hekima ya kimya na utaona jinsi Mungu anavyopigana vita vyako kimya kimya. Tukutane kesho kwenye tafakari ya maisha sehemu ya 20, panapo majaliwa. Eddson Mbega.